Nzula Makosi na kupigia kutoka Radio Maisha Sizikwi Nayo. Umetutumia SMS kwenye Sizikwi Nayo ukasema ungependa kuzungumza, tuambie mama, kuna nini?
Yangu mwenye nilikuwa naye ushago hajui.
Ah. Ulikuwa na boyfriend ushago?
Eh.
Ushago tu yenye wewe umetoka.
Mm.
Na boyfriend ukisema kwamba unakuja Nairobi, alikuwa anajua unakuja kuolewa ama ulikuwa unakuja kazi?
Yeye alijua nakuja kazi, hadi tulielewana nakuja kazi.
Ulimwambia kwamba unakuja kazi?
Yes.
Lakini ni kweli ulikuwa unakuja kazi?
Eh, nilikuja kazi lakini challenges za kazi zikanifanya nikaolewa tu hivyo.
Oh, challenges za kazi zimfanya ukaolewa. Uliolewa kwa sababu ulikuwa huna pesa ya kukaa Nairobi ama ilikuwaje?
Eh, ni hivyo tu. Sasa venye nilipata huyu kijana tukaelewana na yeye, tukaenda na yeye ushago, wazazi wakaongea, wazazi wao, familia zikajuana hivyo tu.
Na huyu kijana wakati umeolewa bado ulikuwa unaendelea kuongea na yeye?
Eh, tulikuwa tunaongea na yeye lakini ilifika mahali niko na like italeta shida kwa ndoa yangu hadi nikabadilisha laini ya simu, lakini bado akapata tu namba yangu ingine.
Na hii time yote yeye anajua kwamba uko Nairobi kazini?
Eh, anajua niko Nairobi kazini.
Ashai kuambia kwamba anataka kuja Nairobi kukuona?
Hadi juzi ameniambia nataka kwenda nini Garissa kazi, lakini sasa juu ya sababu hivyo ikatokea. Hadi alikuwa anataka akikuja akipita Nairobi tukutane.
Alikuwa anataka kuja Nairobi siku 5.
Eh, akienda Garissa kazi.
So mpaka sasa hii unaongea na huyu kijana?
Ah, ni kama wiki 2 hivi imepita sijaongea na yeye.
Lakini until 2 weeks ago bado mlikuwa mnaongea, mna chat, mnapigiana masimu?
Ndio.
Na mkiongea mnaongea mambo ya mapenzi?
Si hivyo, yeye anataka tu nirudi nyumbani.
Eh.
Akuja nichukue.
Oh, anataka urudi akuja kuchukua akuoe.
Eh.
Mlikuwa mmedate for how long na huyu kijana?
Eh, ni like miaka 2.
2 years.
Mm.
Na ulikuwa unampenda?
Eh.
Sasa ni nini ilifanyika mami ukawa ukamwacha hivi kwa mataa?
Sasa time nilimwambia mimi anitumie fare nirudi ushago hakutaka.
Eh.
Eh, sasa mimi nikashinda, sasa nitafanyaje? Na penye kazi nilikuwa nafanya kazi pia challenges zikawa mingi nikatoka. Sasa venye niliongea nayo mwenye alinioa akanipea fare nikaenda ushago ndo akakuja, sasa ndio nikarudi naye Nairobi.
So watu nyumbani wanajua wewe umeolewa?
Eh.
Na kwani huyu kijana hajui watu wa kwenu?
Kwetu na kwao si karibu.
O, si karibu.
Eh, kwetu ni Malava na kwao ni Butali.
So hakuna mtu anaweza mpatia information kwamba umeolewa?
Hakuna, na ndugu anaongeanga na ndugu yangu, lakini ndugu yangu anaogopa kumwambia nimeolewa.
Oh, anaongeanga na ndugu yako?
Eh.
Kwa hivyo hata ukiongea na yeye hiyo 2 weeks ago ulikuwa unaongea tu ni kama kadema kajaolewa, kako available, kako free.
Naogopa tu kumwambia nimeolewa.
Unaogopa nini?
Hivyo nani, naogopa tu kumwambia.
Ah, unaogopa nini kumwambia? Kwani alikuwa ametoa kitu kwenu? Alikuwa amecommit?
Hapana.
Sasa kama hakuwa amecommit, hakuna any commitment aliweka, hakuna mahari ametoa, unamuogopa kwa sababu gani?
Hivyo tu.
Ni mkali?
Hapana, si mkali.
Eh.
Ni venye azini ako short temper, sasa ndo maana naogopa kumwambia.
Ako short tempered.
Yes.
So unakaa na hii siri, unaongea na yeye na yeye anadhani kwamba wewe uko free, ili hali wewe umeolewa na wewe ni bibi ya mtu.
Ndio.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo leo ulikuwa unataka tusaidie vipi?
Nilikuwa nataka tu anisaidie kama naweza mwambia ama ni nyamaze tu hivyo alafu nikate communication between mimi na yeye.
O, unataka tu either umwambie kwamba nimeolewa ama ukate communication.
Eh.
Na kule nyumbani watu wanamjua huyu kijana kwamba alikuwa boyfriend yako?
Hawamjui, ndugu yangu na peke yake.
O, ni ndugu yako peke yake anamjua?
Eh.
Hebu nikuulize na nakuuliza na nataka unijibu tu ile genuinely kwa sababu hii ni Sizikwi Nayo.
Ndio.
Unampenda huyu mwanaume bado?
Ah, tangu hiyo wakati sijampenda, napenda mwenye nakaa naye.
O, unapenda bwanako?
Mm.
Okay. I think umefika sehemu salama mami. Tegea usikie msikilizaji atakushauri nini, na mimi kabla tumalize Sizikwi Nayo pia nitakuwa nimekupatia ushauri wangu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Alikuja Nairobi kufanya kazi, akaishia kuolewa, akaacha boyfriend kule. Mbona inanikumbusha kama story ya Stella? Nilikuwa na mpenzi wangu tulipendana kuliko nyama choma. Eh? Akaja Nairobi akapata mjanja akamweka nyumbani, wakaenda mpaka introduction. Sasa yeye ni mke wa mtu, but hajamwambia ex kwamba ameolewa. What is her agenda? Mi kuna kitu hapa sielewi. Anyway, amekuja ndani ya Sizikwi Nayo anauliza niseme nisiseme, nimwambie nisimwambie, nimeblock, nimebadilisha mpaka line, jamaa ameweza kupata line nyingine. What do I do? 0719012700, 0719012700. Hisia zako ni gani? Unamwambiaje huyu dada? Talk to me. Radio Maisha, hello.
Hezula.
Yes, mambo vipi?
Poa poa.
Nani mwenzangu?
Ni Ben, naitwa Ben kutoka Loitoktok.
Karibu sana. Unamwambiaje?
Namwambia udem, manzee ache tu story mingi. Kama hapendi jamaa mwambie tu live sikupendi, nishaolewa basi hivyo tu.
Kama hampendi amwambie kwamba sikupendi, nishaolewa.
Si ndio?
Unahisi ni kitu gani kinamfanya asimwambie huyu jamaa kwamba ameolewa?
Sasa kama ashaolewa ina haja gani tu aendelee na yeye? Si amwambie tu sikupendi na hivyo tu.
Unajua, nimekaa nikajiuliza ni kitu gani kinaweza kuwa kinafanya udema asiambie huyu kijana ameolewa, ama anamtumia pesa. I don't know. Wewe unamwambiaje? Radio Maisha, hello.
Mimi naitwa Derek.
Karibu sana Derek.
Mimi ningeambia msichana akate uhusiano ya soma. Juu asipokata anaweza kupoteza yote.
Anaweza kupoteza yote. Apoteze huku na apoteze kule.
Asipotumia hekima.
Lakini msichana mwenyewe amesema kwamba anampenda mume wake, so why is she holding on to her past? Radio Maisha, hello.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Huyu ni Amon Mlanda mena Bamburi hapa.
Karibu sana kaka, tuongee.
Au sasa ndo masaibu mengine ya long distance relationship haya. Lakini huyo mwanadada si amwambie tu ukweli yule jamaa, ili aache kuwekeza matumaini ya kuwa ako na mtu na mtu naye ako na mtu kule.
Kweli.
Manake sasa unajua huyu jamaa sasa akiendelea kwa huyu jamaa bado anaamini kuwa huyu bado yuko.
Na hata labda anamtumia kakitu.
Alafu wewe uje ugundue kuwa kumbe mtu hata aliolewa na huyo muda wote amenyamaza. Amwambie tu ukweli basi aone chenye ataamua yeye mwenyewe.
Asante. Wewe unasemaje? Aseme ukweli ama anasema options ni mbili. Either aseme ukweli ama a block na aendelee na maisha yake. Radio Maisha, hello.
Bila shaka umempata Wekesa Oscar mwenyewe eh?
Wekesa, karibu tuongee dadi.
Sasa tukienda kwenye mada mwana msichana wetu.
Yes baba.
Umeimba ati Stella wangu huyu alipatika kwenda Japan. Sasa kwenda Nairobi.
Japan ni Nairobi bwana.
Sasa mimi nitasema hivi. Kitu ya kwanza asiwestie huyu jamaa muda.
Asimwestie time, si ndio?
Yaani ni kama anamwestia muda ama la sivyo kuna kitu anakula kwake. Sawa, aseme tu ukweli, aache akate off hizo uhusiano na jamaa move on.
Kabisa, umeshasema. Wewe unamwambiaje huyu dada aseme ukweli ama akanyagie? Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Nani mwenzangu?
Kwa mjadala wangu, kwa mjadala huyo msichana. Ni wale wasichana wanasababisha hata watu wauane.
Kweli.
Sasa Akisikia mambo kama sasa na ametegemea huo wakati wote.
Ni hatari.
Najua demu yake ako pali, lakini sasa yule aliolewa kule naongei. Sasa msichana na afunguke aongee, ama asipompa mwenyewe ni jamaa ama rafiki yake hivi amwambie ukweli.
Okay, asante. Wewe unasemaje Kazola Dan?
Yes.
Mambo imechemka huku dadi.
Nzula hii nayo imechemuka kupita kiasi.
Imechemka sana.
Lakini unajua huyu mwanadada mimi naona ni anakuwa player.
Anakuwa player eh?
Anakuwa player. Unajua sasa wewe kama ushaamua umepata mtu umeenda.
There is no need ya kunyamazia useme sana kwamba naogopa. Unaogopa nini? Sababu huyu mtu mwenyewe mahali hapo pia naye labda kuna mipango, anapanga mikakati kuhakikisha kwamba muda fulani nataka kuoa huyu mwanadada. Alafu wewe kumbe ulishaenda hata labda hata una mimba karibu unazaa. Itakuwa unaweza kitu afanye na asitusikize tu hapa kufanya mzaa, amwambie tu one on one kwamba mimi nilishasonga, nimepata mtu na nimeenda sasa, mimi nina kwangu. Ili huyu jamaa naye apate nafasi, lakini bure mtu anaweza bwana kujipata babaya bwana, hata mtu anafikiria kujiua sababu umemwestia time bwana.
Kweli.
Asema ukweli.
Kweli. Ni kweli, nakubaliana na wewe kwamba anamwestia time. Radio Maisha, hello.
Hello Zula Makosi.
Yes, mambo vipi?
Niko poa sana.
Nani mwenzangu?
Huyu unaongea na Pop Smoke kutoka Loitoktok.
Karibu kaka, unamwambiaje huyu msichana?
Ah, mimi ningeambia tu huyo msichana bana, kama jamaa kuna kitu ametoa kwao, asimfiche, amwambie tu ukweli.
Anasema hajatoa mahari, anasema hata hajawahi fika kwao, anajua tu ndugu yake peke yake.
Sasa hapo angeambia tu ukweli jamaa, nishaoleka tu, haina haja ya kuficha mtu kabisa.
Asante, asante kwa kutegea. Unajua unaweza kukaa hivi hata unaambia watu wako, by the way niko na demu wangu ako Nairobi. Ah manzee, huyu mrembo ni hatari. Mpaka unaonyesha picha, unamwona, angalia vile anakaa. Ah, kumbe mtu hata ni mke wa mtu. Hey. Eh, kumbe mtu alitolewa mahari. Nikifunga mlango makifungua mlango, kumbe mtu hata ameshazaa. Wewe huku kijijini unaambia watu by the way niko na demu msupa, kumbe demu ni wa wenyewe. Jamani, saa nyingine pia wanawake haki. Radio Maisha, hello. Napokea simu yako. Halo Radio Maisha.
Halo Radio Maisha.
Yes, lakini punguza sauti ya redio, tutaongeaje ndugu yangu?
Hello.
Na nipatie kibarua. Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Mambo poa sana, bila shaka unaongea na Wycliffe Ngoma kutoka Kakamega Mahola.
Mahola kuko sawa ndugu yangu?
Mahola kuko shwari sana, labda huko studioni mko vipi?
Tuko salama, tuko salama. Tuambie sasa.
Sasa kwenye mada naweza ambia msichana kitu ya kwanza, ana waste wakati wa mwenzake. Ingekuwa vyema aje waziwazi amwambie mwenzake kwamba mimi nishapata mwenzangu,
Niko na mtu.
Niko na mtu na tumeanza maisha. Maana anasema alikuwa ameshatambulisha huyo wa kwanza kwa ndugu yake. Sasa ule ndugu yake kama alipatilisha laini ya simu, iweje tena ule jamaa anampikia na hakuwahi kumpea? Kumaanisha ule jamaa na ule ndugu yake wako na urafiki wa karibu sana. Na sasa ndo mwenye alimpea namba. Kwa kutaka tu awe huru, ni heri ajitokeze tu mzima mzima, aeleze mwenzake ukweli pia yeye, ili aanze kupanga maisha yake, hata kama kuna short temper, lakini mambo ukuta watu. Hata mimi alinikuta na nikakubali na ikawa hivyo.
Umesema uliachwa ndugu yangu.
Mimi niliachwa mwezi wa 9 mwaka jana.
Na hukupewa notice?
Sikupewa notice, imagine. Yaani nilitukia tu nimeachwa, na mimi nimemaliza na yeye miaka 3 tukiwa tuna push na yeye.
Are you serious?
Sasa akacha niko serious.
Ai.
Sasa miaka 3 mwenzangu ameniwestia. Mimi nakaa nikijua niko na mpenzi, haina haja tena ya kutafuta msichana mwingine.
Kumbe yeye ako na mtu.
Kumbe yeye ako na mtu, lakini kuna wakati sasa akiwa amekuja pale nafanya kazi. Sasa hapo ndo nilikuja kujua kumbe huyu ananicheza. Wakati nilimuuliza nikaona venye anakaa, sikutaka kung'ang'ana na yeye, lakini mwanzo nilimwambia tu kama umepata mwingine kuniliko ni heri mama uondoke.
Oh, no.
Lakini hakutaka kunisikiza. Ile njia yenye aliniacha nayo nilikubali, na saizi mimi naendelea na maisha yangu na pia yuko anaendelea na maisha yake.
Asante sana ndugu, nadhani huyu dada ushauri wako na wosia wako ameusikia. Nashangaa mbona sisikii warembo leo. Radio Maisha, halo. Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Ehe, nani mwenzangu? Ah, jamani. Namalizia Radio Maisha, halo.
Unaongea na Rambo.
Karibu Rambo.
Habari ya jioni Zula.
Niko salama. Uko wapi kakangu?
Niko kaunti ya Siaya.
Aya, mwambie huyu dada kitu.
Mimi kenye naweza ambia wanaume wenzangu.
Oh, wanaume wenzako. Hey.
Siambii hiyo dada, wanaume wenzangu. Sisi wanaume huwa tunatamani
Ni kuoa.
Kuoa, lakini ile wakati yenye tunaoa, sasa ile ndio wakati yenye anko sasa ako busy sana nayo kwa simu. So tujiharakishe kuoa kabla hatujakubali kuolewa, kwa sababu wasichana huwa wanacheza na sisi saa zingine sana.
Wewe umeoa, ndugu yangu?
Mi niko na mke.
Oh, uko na mke?
Na kitu kama ishawahi tendekea kati yangu na bibi yangu.
Kweli?
So ilikuwa inafika kitu kama saa 5 ndio sasa anko amepiga simu, anko amepiga simu. Nikamuuliza, huyu ni anko gani mwenye anapiganga simu?
Oh, anko ni ex.
Anko ni ex.
Ui. Mpaka wanaitwa anko, hata si auntie, ni anko. Hey.
Ni anko Zula.
Ai, mmeteseka kweli. Anko anapiga simu mausiku.
Saa 5 usiku sasa anaenda kutafuta network nje.
Ati wacha nitafute network niongee na anko. Hey.
So alipomaliza, nikamwambia anisaidie simu mpya nisalamie
Hata mi nataka nisalimie huyu anko.
Waliniambia kama wewe ni mwanaume simama.
We, lakini mlikuja mkasuluhisha?
Ah, hiyo saa nilienda nikaamsha my dad, so nikaweka mkutano chini bwana.
Ikabidi huyu anko aache kupiga simu.
Ilibidi anko aache kupiga simu.
We, kumbe mnateseka huku nje.
Si rahisi, si rahisi.
Pole ndugu yangu. Wewe anko amesha kupigia simu? Uko na kaanko mahali? Nachukua simu ya mwisho tukimaliza mazungumzo yetu. Radio Maisha, hello.
Dadangu Nzula Makozi.
Wewe kuna mtu wako ashaipigiwa simu kaambiwa ni anko anapiga? Hey.
Mambo ni mengi.
Hata mi itabidi ni save mtu anko.
Hii ni Kenya, hii ni Kenya, hii ni Kenya.
Kumbe kuna maanko huku nje.
Tunateseka, wanaume tunateseka kiukweli.
Poleni jamani, naongea na nani?
Huyu ni Travis kutoka hapa Nyahururu 104.7.
Hebu tuongee na huyu mrembo tumwambie kitu bwana.
Sasa kuna vitu viwili huyu mwanadada anafaa kujua kwanza.
Yes.
Ile maafa itakuja kuitokea baadaye.
Ah, hatari.
Itakuwa hatari juu huyu jamaa akifika Nairobi, alafu apate alishaoleka, sasa hapo ndio ngori itatokea. Sasa ni heri, nikiona huyu mwanadada anajaribu kumcheza huyu hata bwanake mwenye amemuoa. Juu ukiona kama bado anaongea na ex inamaanisha sasa anachepuka.
Kabisa.
Sasa ile tunasema pengine huyu mwanadada sasa pengine anapata hela kutoka huyu yule ex,
It is very possible.
Alafu huyu anapiga shughuli kupiga.
Ushasema. Dadangu, nadhani umesikia ushauri wa kila mtu. Mimi nitakwambia hivi, unajiweka katika hatari mbaya sana. Kama umeshaingia kwenye ndoa, mtu wa zamani unamwacha kando. You're not the first person to have an ex. People have exes out here. Wengine hata si mmoja, ni wengi. But when you enter your marriage, you focus on that marriage and you leave outsiders out. So communicating with your ex na humwambii ukweli, unajiweka katika hatari. Hatari kutoka kwa mme wako na hatari kutoka kwa huyo ex ambaye ana short temper. Tell the guy the truth. I am married and I moved on. Simple. Na kama unapokea chochote kutoka kwake, wacha leo hii iwe ya mwisho.
Sizikwi Nayo.